Utaratibu ni ule ule kama unavyofahamu. Pia Kerry Mastory TV huwa tunapiga mastori ya jijini Dar es Salaam na mastaa tofauti tofauti, na leo bwana, nimekutana na mmoja kati ya marafiki zangu bora kabisa hapa mjini Dar es Salaam, namzungumzia Abdulrazak ambaye pia anafanya vizuri sana kupitia tamthilia ya Jua Kali, na imani umemfuatilia vizuri sana kule, anatumia jina la Davis, na leo tutapiga naye story mingi sana ambazo pia labda pengine maswali yangu na maswali yako ulikuwa unajiuliza kupitia hapa hapa Kerry Mastory TV. Leo tunambananisha kwa kina kabisa ndugu yangu Abdulrazak. Sheikh Abdulrazak.
Ndugu yangu Roger, ni aje?
Uko poa eh?
Mungu ni mwema sana.
Long times no see.
Mambo ni mengi, mambo ni mengi, lakini tupo.
Umekuwa busy sana.
Harakati, harakati.
Okay. Sawa, hongera sana. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia nawafuatilia vizuri sana kwenye career yako. Sasa hivi tunasema yule Sheikh Abdulrazak ambaye tulikuwa tunamfahamu sisi kwenye mitandao, sasa hivi amegeukia upande wa pili, kwa maana kwenye kupitia tamthilia ya Jua Kali.
Hatujamia bali tumeongeza career.
Okay.
Tumeongeza career. Ukisema tumehamia, maana yake tumeacha nyumba ya kwanza. Alafu itatengeneza tatizo sana kwa raia wangu wa nyumba ya kwanza. Mimi nimeongeza career, nimeongeza aina ya pili ya utafutaji riziki kupitia kipaji ambacho Lamata alikiona cha uigizaji, basi ndo tumeamua kuwa serious pia na upande huo kwa ajili ya kutafuta ugali na school fees za watoto.
Okay.
Yes.
Sawa. Ilikuwaje? Sikutegemea ndugu yangu Abdulrazak, kipindi kile ulikuwa na shughuli zingine, kwa maana kwamba shughuli zako za tiba na nini, lakini tukashangaa ghafla bin vu ndugu yetu amehamia kwenye Jua Kali na nini.
Yeah.
Hivi vitu vilikuwepo kweli?
Sio ghafla, kipaji kilikuwepo, lakini sikuwahi kupataga platform serious ya kuonyesha ninachoweza kukifanya katika kioo cha tasnia ya uigizaji. Mpaka pale Lamata alipoamua kuja kunipa nafasi ya kuigiza. Nayo pia haikuwa ghafla, ilichukua muda. Nakumbuka mara ya kwanza kunicheki, alinicheki, mambo za kwako vizuri, nitakutafuta na kazi tufanye. Baada ya hapo akapotea, akakaa kimya almost mwaka mzima. Hakunicheki. Baadaye tena akaja akanicheki. Na tukakutana, akaja nyumbani, tukayazungumza, tuliyazungumza, akaamua kunipa platform ya kuigiza na kwenye tasnia ya Jua Kali. Kwa hiyo haikuwa ghafla, ni mchakato fulani ambao ulichukua muda mpaka pale ulipotimia. Binafsi mimi nilikuwa naigizaga kwa nyuma, lakini haikuwa serious mpaka pale Jua Kali ilipoamua kunipa nafasi, ndo tuko mpaka leo.
Hivi wewe kwenda gym ni dhambi?
Hapana, sio dhambi.
Kwa nini watu wanakuattack sana mitandaoni? Baada ya kuonekana uko gym unafanya mazoezi, anasema mganga tayari kaishaanza kwenda gym, ameshakuwa brand.
Wanani attack kwa sababu na enjoy nikiwa gym, nacheza mziki, nimekula pamba na nini, yani yale ni makasiriko, sio attacks. Kwa hiyo jibu lako, kwenda gym sio dhambi, ila watu wanakasirishwa na furaha mtu anayokuwa nayo. Mimi gym siifanyi kama yani ile, mimi na enjoy nikiwa gym. Navaa, napendeza, nawasha mziki wangu.
Cheza ngoma za Chris Brown zile.
Yani na enjoy. Mimi sasa hivi ni kuenjoy tu kaka. Yani na enjoy. Kwa hiyo ya walimwengu yaache chef, ni mengi sana.
Okay. Ya walimwengu ni mengi sana, na tunafahamu Abdulrazak yuko ndani ya ndoa, si ndio?
Nimeoa binti mke wangu mzuri Natasha. Niko naye mpaka kesho, mpaka kesho kutwa, mpaka kifo kitutenganishe mimi na mtoto.
Okay, lakini unaruhusiwa kuongeza mke kwa sababu dini inaruhusu pia.
Allah akipenda na nikiona kuna huo uhitaji, mathna wa thulatha wa ruba naruhusiwa.
Na una mpango huo?
Kwa sasa hapana.
Hizi ruma zinazosemekana kwamba uko kwenye mahusiano na Feza Kessy na mmeonekana mko close sana katika shughuli zenu mbalimbali, nikasema Sheikh Abdulrazak anataka kuongeza au anataka kumbadilisha dini Feza Kessy na nini, imekuwa kwaje? Lakini mashallah mtoto ameumbika yule.
Mashallah, Feza Kessy binti mzuri, mashallah mdada fulani very beautiful. Feza ni mshikaji wangu sana. Yani hapana.
Sio mpenzi wako.
Naomba
Na hizi ruma za kuonekana wewe ni mpenzi wako?
kwa sababu niko naye close kiasi cha watu imewatia mashaka. Feza ni mshikaji wangu sana. Yani sijui nikwambieje. Feza mwanangu sana. Yani mwanangu sana. Na niko naye kwenye vitu vingi.
Ukisema neno close unatuchanganya kidogo.
Yani sira mwanangu, ni rafiki yangu, najua harakati zake, anajua za kwangu.
Unaenda nyumbani kwake na yeye anakuja kwako.
Of course, mshikaji. Yani ni BFF yani mwanangu yani, you understand. Sisi washikaji. Tanzania kawaida wa watu kuwa marafiki wakiwa jinsia mbili tofauti. Nafikiri ndio imewatia watu wasiwasi.
Haipo eh?
Lakini Feza mwanangu, yani Feza mshikaji wangu, wala wasipate tabu. La kwake la kwangu, la kwangu la kwake.
Bwana bwana. Na kwenye simu umesave nani?
Msema hivyo Feza Kessy.
So BFF.
Hapana, Feza Kessy. Nimesema Feza Kessy.
Bana, hizi zinakufuata sana Abdulrazak. Na juzi kati bana, hata leo kwenye Instagram tumeona bana mnatia tena makopa pale na Malkia Karen, nikasema vipi tena Sheikh Abdulrazak? Lakini pia juzi kati pia kwenye kibao kata cha Nandy pale inasemekana ulionekana pale umemsindikiza Malkia Karen mpaka umembebea viatu. Imekuwaje tena Sheikh unaanza kuchepuka tena rafiki yangu?
Mimi kiukweli sasa hizi nafanya kazi na wasanii wengi sana. Bwana, ili swali zito kwa sababu lina mambo mengi. Mimi nafanya kazi na wasanii wengi. Umeona bwana? Kwa sababu ya tasnia yangu hii ya uigizaji. Kwa hiyo hao wataonekana wengi, sio Feza Kessy peke yake.
Wala sio Malkia Karen peke yake.
Sio nani huyu Malkia Karen peke yake. Unaona? Malkia Karen, Feza Kessy, wako wengi mtawaona katikati. Ni washikaji zangu tunafanya kazi. Wala hakuna chochote personal. Na hiyo habari ya juzi kati, wapi umesema? Kibakata sio?
Kwenye kibao kata cha Nandy unaonekana umemsindikiza Malkia Karen.
Pale mimi nilienda na kina Love Aniela walikuwepo, nilimbebea viatu Aniela.
Na ndio mbebe viatu. Sio Feza na sio Malkia Karen.
Sio Malkia. Malkia sikumbebea viatu. Nilimbebea viatu Aniela. Watoto wadogo zangu wale wa jua kali tulikuwa nao siku ile, nafikiri pia walionekana.
Timu ilionekana pale.
Ilionekana. Sasa tunaona wanapo
Timu popote ilipo shughuli za mjini
unaona sasa. Sasa unajua watu wanapenda ku exaggerate na kukuza vitu. Sasa labda nani umesema Malkia labda alikuwa hana viatu, ikaonekana labda nimeshika vya kwake, lakini kumbe vilikuwa vya Aniela.
Malkia Karen.
Aniela naye alikuwa viatu sababu pale walikuwa wanacheza sana nini ile mduara wao.
Mduara.
Kwa hiyo mdogo wangu yule akaacha viatu, nikavibeba viatu vyake. Na mwisho wa siku nikamrudisha, tukarudisha wote mpaka nyumbani. Ni familia, hayo mengine ni watu tu wanajaribu kuchanganya vitu. Na Feza na nani huyu nani Malkia, wote na kazi nao. Na zote zitaonekana tu very soon. Wala hakuna chochote personal kati yetu.
Una Feza Kessy ni mwanamke wa namna gani kwa upande wako?
Very educated. Ni binti fulani hivi smart kichwani. Very smart. Very very smart. Kushinda watu pia wanavyomtafsiri. Feza ni mdada fulani hivi anajiheshimu kinoma.
Watu wanafeli wapi sasa?
Sijajua, lakini ni mdada fulani hivi educated, smart, mjanja, afu yule ni chuga mwenzangu. Yani ile ni chafu pose. Kwa hiyo tunaelewana kwenye baadhi ya vitu yani. Umeelewa? Yani usimuone vile kwa sister du, yani ile chafu pose. Haielewi, haielewi, haitaki, haitaki. Usiletee mimi issue hiyo, usiletee mimi issue hiyo. Kwa hiyo mshikaji anajielewa, anajiheshimu, ni mdada wa aina hiyo. Alafu pia sio Mswahili. Yani ni British fulani hivi. Ukikaa naye hivi maisha yake mengi yamejaa British yani. Sio mshamba.
Lakini timu Jua Kali wamempitisha kuwa wewe mshikaji wake.
Kwa nini simpitisha wakati mimi rafiki zangu wengi, yani sio Feza, kuna wengi ambao nikisema nikupe list yao hapo huwezi amini. Na wote washikaji zangu.
Wacha.
Yani unajua mimi saizi nilipo kazi yangu inawahitaji wale. Kwa sababu kuna kesho na kesho kutwa unaweza kuandaa kitu ukamhitaji Feza, ukamhitaji nani Karen nani. Kwa hiyo saizi tunakutana kwenye vitu vingi kwa kazi mimi nilioingia. Mwisho wa siku tunakuwa washikaji na mimi ni brother fulani hivi ambaye naweza kumingo nao watoto yani. Tunakaa tunacheka nao na nini, mwisho wa siku mnakuwa marafiki, familia. Sasa Tanzania ndo tatizo lao, ukiwapa picha caption waachie wao. Ndio shida ya ndugu zetu. Wanatafsiri vitu ambavyo hata havipo yani. Mfano kama huyu umenitajia Malkia, si mtu na familia yake yule.
Ana familia yake. Mimi mwenyewe si nimeshangaa tena.
Mtu na familia yake kabisa ni. Feza ni mtu anafahamika, nafikiri pia ana mahusiano yule.
Sijui ni
Lakini ningejua. Ningejua. Sasa ni vitu vya namna hiyo. Ni watu tu wanapenda ku exaggerate mambo, lakini mwisho wa siku hakuna chochote personal kati yetu mimi na wote niliowahi kutajwa nao katika kadhia mbaya. Mimi nina story moja. Ukinitaja na mtu wiki ya pili ameolewa. Ndio niko hivyo.
Una maana gani?
Yaani ukisikia una rumors, hesabu wiki mbili kutoka sasa, utaona mtu kaolewa. Kama hamna basi jua sio kweli. Tangu yaani ukisikia kuna rumors, basi kifuatacho utasikia ndoa.
Unamaanisha utamuoa wewe.
Mimi sinaga hivyo vitu. Kwa hiyo mida umesikia la Feza, siku zimekwenda hakuna ndoa, maana yake sio kweli. Umesikia shule nani, hakuna kitu hicho kama hapo.
Labda mnaweza kama mnapeana muda.
Mimi sinaga hizo. Mimi simpi mtu muda. Sitaki ujinga huo, sina uzinifu. Nimekuelewa, tumependana, unaingia kwenye ndoa. Kinyume na hapo tufanye kazi, washikaji, marafiki. Kwa hiyo ni vitu vya design hiyo. Watu wanajaribu kukuza mambo ambayo hayapo.
Wife wako anachukuliaje hizi akiona rumors kwenye mitandao?
Anaelewa, anaelewa, anaelewa. Si mpaka simu alipigiwa wife.
Alipigiwa?
Ah, bana kuna hivi na hivi na hivi na hao waandishi wa habari. Akambia bana Watajua wao.
Juma huyo.
Bana, hiyo ni kazi na nini.
Juma anakuharibia yule ndoa yako ujue.
Hawezi kuniharibia ndoa kwa sababu nimeoa mwanamke ambaye hawezi kukubali kuharibiwa ndoa yake na interviews. Instagram comments au interviews haukuoa mwanamke. Ndoa ni kitu ambacho kinakaa, kina vumilivu, kina mambo mengi ambayo hayawezi kuvunjika kwa sababu ya interview tu peke yake. Kwa hiyo nashukuru sijaoa mwanamke wa kuachika kwenye ndoa kwa sababu ya interviews, hapana. So yeah.
Na nyuma uliahidi hivi hivi, shehe wangu.
Ya nyuma yashapita. Yeah.
Na uliahidi kwamba ndoa yako haiwezi kuvunjika.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, lakini ukipanga lako Mungu anapanga lake. Ilitokea hivyo kwa maana ya kwamba mimi ndani yangu sikuwa natamani kuvunja ndoa, ndio ilikuwa maana yake. Kama mimi kwa sitovunja ndoa kwa mikono yangu ile, hiyo mikono yangu miwili. Ndio ilikuwa maana yake. Kwa hiyo mwisho wa siku ikatokea, haikuwa sehemu ya mipango yangu. Na mimi ni nani kupangua mipango ambayo tayari ishaandikwa na Allah mwenyewe. Kwa hiyo mwisho wa siku maisha inabidi yaendelee.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.